Gladys Macharia kwa taarifa hiyo. Wafanyikazi wa kampuni ya uzalishaji wa nguvu za umeme ya Geothermal wametishia kugoma kutokana na unyanyasaji unaosemekana umekuwa ukiendelea kazini. Wafanyikazi hao wanasema hawajalipwa kwa muda mrefu.
Wafanyikazi hao wapatao 1,000 wametishia kugoma kwa kile wanachokitaja kama kuhujumiwa kazini. Kwa mujibu wa muungano huo, masuala mbalimbali yanayopaswa kuangaziwa hayajatekelezwa na waajiri wao, na sasa ni wakati mahitaji yao yaangaziwe iwapo wataendelea na kazi.
GDC has been facing serious challenges, financial challenges stemming from a very rogue contractor called Lantech. Lantech has made sure that they have closed GDC accounts and hence GDC cannot operate.
Aibu kubwa, aibu kubwa, semeni aibu kubwa, Kwa watu kama GDC account kufungwa, Stima Sacco sasa ukienda watu wamepanga laini, watu wanalia, watu wa GDC hawajui, hawajalipa manyumba, hawajui hata shule, hawajalipa school fees kwa sababu account imefanywa nini, amefungwa.
Aibu kubwa.
Na sisi kama Ketao hatutakubali.
Wafanyikazi hao wamelalamikia fedha za pensheni, NHIF na NSSF zinazopaswa kufika idara hizo hazifiki kwa wakati, ikiwa ni pamoja na fedha wanazowekeza kwenye mashirika ya uwekezaji ya mikopo.
Staff who are here, most of them have not earned their salary for this month. Because number one, the accounts at Stima Sacco are closed due to delayed remittance of those deductions. Yes. Number two, we know pension, NHIF and other separate deductions have not been paid because of a court order of this rogue contractor.
Wafanyikazi hao sasa wanaomba msasa kufanywa kwenye afisi hizo za GDC ili kufahamu usimamizi wake ulivyo na kwa nini imekuwa vigumu kuwalipa.
We are in solidarity with GDC. We know when GDC fails, we have failed. They are generating, we are distributing. And since they started doing kutoa stima, they have never generated anything, which means the cartels have been doing those things for very, very long time.
Na kama kuna hiyo, nimesikia munaita sijui Lantech sijui nani huyo, tumempea notisi angalie. Hata mimi na heko kenye katibu mwenzangu amesema, najua general secretary wetu Ernest Nadome, najua tunakupenda, umesikia kilio na nafurahi ulianza kilio mbele, sasa umeturudishia mashinani. Tafadhali tunaamini hii siku 14 utupe uongozo, tupambane na hii watu. Ukitaka tutembee, tutafanya nini? Tutatembea.
Muungano huo pia imetaka idara ya upelelezi ya jinai ya DCI kuchunguza kampuni ya Lantech kuhusu huduma ambazo hazikutolewa kwa kampuni hiyo ya GDC. Cecilia Lubanga, Runinga ya Look Up.